Yes, bana, mambo vipi? Hujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter yako Biologist Andrew mwamba kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hadi hivi sasa kama mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya jibu ambalo amelitoa bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media bana, kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, lakini pia kwa baadhi ya mashabiki zake Alikiba kwa hili jibu ambalo amelitoa kumhusu bwana mkubwa Diamond kutokana na kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Babalevo ya kumuita Alikiba maskini, kiukweli imewafurahisha sana baadhi ya mashabiki na kusema kwamba huyu ndiye msanii ambaye anatakiwa nchini kwetu Tanzania, sio wasanii wengine ambao wamejawa sifa tu na sio wasanii wengine ambao huwa wanapenda kushow off kwenye mitandao ya kijamii kwa vitu ambavyo vya kufeki. Sasa jibu ambalo amelitoa bwana mkubwa Alikiba kwa mzee mzima Diamond kutokana na kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Babalevo kumuita Alikiba ya kwamba maskini, hana uwezo wa kipesa, hana uwezo wa kushindana na bwana mkubwa Diamond, na ndio maana mara kadhaa Diamond amekuwa akimkanyaga bwana mkubwa Alikiba sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kwenye show ambazo Diamond amekuwa akizifanya zimeonekana kwamba ni show za gharama kwa mzee mzima Diamond, lakini pia dressing style ya bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba venye jinsi ambavyo Diamond anavaa inamuonyesha namna gani ambavyo hata mavazi ambayo anavaa ni mavazi ghali sana, kwa maana kwamba Alikiba amekuwa akivaa mavazi ambayo malonyalonya tunaweza tukaita hivyo, kwa maana kwamba hayana pesa, kwa maana kwamba ni mavazi ambayo haya concern pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Babalevo amekuwa akimzungumzia bwana mkubwa Alikiba vibaya mara kadhaa kwa mtandao jamii, kama vile kumchafua, licha kuwa Mange Kimambi amekuwa mara kadhaa akimtetea Alikiba, lakini itoshe tu kusema kwamba Babalevo huenda amekuwa akitumika na bwana mkubwa Diamond kumdrop bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu Diamond inakuwa ikimshangaza sana Alikiba kwa sababu ni legend, lakini mpaka sasa bado ameendelea kusimama kwenye game, na anachoamini Diamond ni kwamba bifu lake na Alikiba ndilo linamfanya Alikiba aendelee kubaki mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Diamond ana mpango wa kuvunja bifu na Alikiba ili mradi tu aendelee kusimama yeye kama yeye, kwa sababu Diamond kiu yake kubwa ni kuendelea kuwa msanii namba moja siku zote mpaka atakapoingia kaburini, kwa mujibu wa kauli ambayo alizungumza yeye mwenyewe kwa kusema kwamba hata Mungu anafahamu hiki ambacho anakifanya Diamond, na ameshampa go ahead Diamond ya kwamba afanye kile ambacho anakifanya na ataendelea kuwa mkubwa siku zote. Ni kauli ambayo alisha kuzungumza yeye mwenyewe Diamond. Na mara kadhaa Diamond amekuwa akijipiga kifua kwa kusema kwamba kwa hivi sasa hapa Tanzania hakuna msanii ambaye anayewakilisha Tanzania, na sio Tanzania tu, East Africa, kwa maana kwamba Afrika Mashariki, ye Diamond ndiye msanii ambaye ameweza kuiwakilisha Tanzania, Kenya na Uganda, na hakuna msanii yoyote yule mwingine ambaye ana jina kubwa kama bwana mkubwa Diamond. Na alishawahi kutangaza kusema kwamba hapa Tanzania hakuna msanii yoyote yule ambaye anaweza akafanya naye collab kwa pesa ambayo Diamond ameiweka, labda tu Diamond aweze kumbless msanii huyo, kwa maana kwamba aone tu kwamba amsaidie ili waweze kufanya collab, lakini kusema kwamba kuna msanii ambaye anaweza kumlipa Diamond ili afanye naye collab kwa hapa Tanzania hayupo. Lakini pia Diamond alishakuweka wazi kwa kusema kwamba hata show zake hapa Tanzania hakuna mtu ambaye anaweza akamlipa, kwa sababu amepanga pesa nyingi sana, ambapo ukitaka yeye Diamond aje kufanya show kwako. Na hii inaonyesha namna gani ambavyo Diamond amekuwa akijipa ukubwa mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Diamond amekuwa akionyesha vitu vyake mbalimbali ambavyo amekuwa akimiliki, ikiwemo gari aina ya Rolls Royce, magari ya kifahari, ambapo hata juzi tuliona alitutangazia kununua gari nyingine mpya aina ya Benz, ambapo kiukweli ni miongoni mwa gari ambazo za kifahari kwelikweli. Na hii inaonyesha namna gani ambavyo Diamond amekuwa akitishia sana baadhi ya mashabiki zake, lakini pia amekuwa akionyesha namna gani ambavyo si wa kumfananisha na msanii yoyote yule mwingine, japo kwa mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa akimvaa Diamond kwa kumwambia kwamba ni limbukeni wa maisha, limbukeni wa maarufu. Wasanii wengine wana pesa lakini huwezi kukuta wana show off kama anavyofanya bwana mkubwa Diamond. Sasa labda tu nikusogezee kauli ambayo amezungumza Alikiba kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii baada ya Babalevo kuonekana kwamba ametumiwa na Diamond kumchafua mzee mzima Alikiba kwa kumuita maskini, kwa kumuita kwamba hana pesa, kumuita kwamba amezeeka, hana uwezo wa kushindana na bwana mkubwa Diamond. Alikiba amejibu kusema kwamba ukweli ni kwamba mimi sio msanii wa kushindana hata siku moja, na nimekuwa nikiliweka wazi hili swala mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa mashabiki ndio mmekuwa mkinishindanisha na upande wa pili, lakini tosha tu kusema kwamba mimi huwa nafanya mziki wangu mimi kama mimi, na nimekuwa nikifanya yale ambayo naona kwamba kwa upande wangu yanafaa, na wala sipendi sana kuweka mambo yangu public, na wala sipendi sana kuweza kuonyesha show off, mara sijui nionyeshe magari ambayo namiliki, mara nionyeshe pesa ambazo namiliki. Hiyo ni kama vile kuwatisha hivi mashabiki zako, kwa maana kwamba wao mashabiki ndio wamekufanya uweze kusimama hapo ambapo wewe ulipo. Sasa kitendo cha kuanza kuwatisha kwa mtu jamii kwa pesa, lakini pia kuanza kuonesha mavitu ambayo wamekuwa wakiyamiliki, inakuwa kama vile sio vizuri, kwa sababu kuna watu ambao wana shida, kuna mashabiki ambao wamekufanya uwe hapo pia wana maisha magumu sana, na unapoposti hayo huwa wanayatamani sasa, lakini pia wanashindwa kuyapata hayo ambayo wewe umeyapata. Sasa ni bora uyafiche ionekane tu kwamba una pesa lakini wasizione, lakini kuliko Kuanza kushare kwenye mitandao ya kijamii pesa ulizonazo, kuanza kushare mavitu ambayo unamiliki, itoshe tu kusema kwamba hata Mwenyezi Mungu hapendi, na ndio maana mara kadhaa nimekuwa sipendi sana kuweka wazi vitu ambavyo namiliki, na sio kama sina vitu ambavyo namiliki vya thamani, sio kama sina vitu ambavyo namiliki vya gharama, vitu hivyo ninavyo na sipendi tu kuviweka wazi kwenye mitandao ya kijamii, na nadhani ya kwamba hata nyinyi waandishi mnafahamu ya kwamba mimi ni miongoni mwa wasanii sio wa kalma hiyo ya kwamba kuanza kushare kila kitu kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha tu ya kwamba kama vile ulimbukeni hivi, waache hawa wanayofanya kwa sababu bado ni watoto wadogo, wakikua wataacha. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Alikiba kuonyesha namna gani ambavyo hapendi kushare vitu vyake public, especially vitu vya pesa, especially vitu ambavyo anavimiliki vya thamani, lakini sio kama anavyo, ila hapendi kuweka wazi kwa sababu yeye sio msanii wa kalma hiyo, na ameweka wazi kusema kwamba hao wote wanaofanya hayo bado ni watoto wadogo, wakikua wataacha, kwa sababu hivi sasa bana Alikiba ni legend wa muziki wetu hapa Tanzania, na mpaka amepewa haya uking, kwa maana kwamba ukitaja king wa muziki hapa Tanzania, king wa Bongo Flava, lazima utamtaja bwana mkubwa Alikiba kutokana na aina ya uimbaji ambao amekuwa akiimba, lakini pia hata aina ya maisha ambayo amekuwa akiendesha, amekuwa sio maisha ya ulimbukeni wala sio maisha ya kufeki. Alikiba ni msanii real. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya kauli ambayo ameizungumza Alikiba kama vile kumgusa hivi bwana mkubwa Diamond kutokana na mzee mzima Baba Levo kumzungumzia vibaya Alikiba kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii maskini, sijui kazeeka, hana uwezo wa kushindana na Diamond, na hata hivi sasa ambapo tunamuona Alikiba kwa ukubwa alionao unabebwa na bwana mkubwa Diamond. Isingekuwa bifu ni yeye na Diamond, asingekuwa huyo Alikiba ambaye tunamuona hivi sasa. Yote haya kama vile bwana mkubwa Baba Levo amepangwa na Diamond ili kumchafua mzee mzima Alikiba. Na hii sio mara ya kwanza bwana, mara nyingi Baba Levo amekuwa akimchafua bwana mkubwa Alikiba kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba hana uwezo wa kushindana na Diamond na mambo mengi ambayo amekuwa akiyazungumza bwana mkubwa Baba Levo kumhusu mzee mzima Alikiba. Sasa hili jibu ambalo amelitoa Alikiba ni jibu tosha kwa wale ambao wamekuwa wakimshutumu Alikiba kwamba mbona hatuoneshi aina ya mali ambazo alizonazo kama anavyofanya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba inaonekana ni aina gani ya msanii bwana mkubwa Alikiba. Na sio tu leo, kwa maana kwamba mara kadhaa Alikiba amekuwa akijidhihirisha hivyo kwamba yeye sio mpenzi sana kuweza kushare kwenye mitandao ya kijamii vitu ambavyo anamiliki, kuweza kushare mambo ambayo hakupaswa kushare na baadhi ya watu kama anavyofanya bwana mkubwa Diamond. So tunamuona mara kadhaa Diamond mara kila anapoenda kwenye ndege, kupanda ndege kutoka hapa kwenda labda sehemu fulani apige picha, mara kuonesha misafara yake, lakini Alikiba hayo mambo hakuchagua kuwa huko, na ndio maana ameweka wazi kusema kwamba bado watoto wakikua wataacha. Ni jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na hili jibu ambalo amelitoa bwana mkubwa Alikiba? Hivi unadhani kwamba kuna msanii kama Alikiba hapa nchini Tanzania juu ya mambo amekuwa akiyafanya ya kwamba ana pesa lakini hataki kuonesha pesa zake hadharani kwenye mitandao ya kijamii? Mdrop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Alikiba ataendelea kuwa msanii namba moja hapa Tanzania, aidha kwa suala zima la uimbaji au labda katika suala zima la pesa. Huenda tu Alikiba ana pesa hata kumzidi bwana mkubwa Diamond. Una nini ambacho unakiamini kuhusiana na Alikiba? Baada ya kudrop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutapitana na video hiyo comment yako. I hope umeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine karibu kwa trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Just Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.